Karibu sana.
Mwezi huu umeanza katika njia mbofu zaidi. Wazee wetu, viongozi wetu wa zamani walituacha kama vile Mheshimiwa Nyachae na Mheshimiwa Yusuf Haji, na Mwenyezi Mungu aweke mili zao pema peponi. Na hawa viongozi ni wale ambao tulikuwa tumeangalia zaidi kwa uongozi wa nchi hii, na ni tukiwa wadogo tulikuwa tunawaangalia vile wanaendesha kazi zao. Hasa Senator Yusuf Haji alikuwa kama babangu. Mimi nilianza mbali kwa sababu wakati Yusuf Haji alikuwa DC Nyandarua, babangu alikuwa driver yake. Na najua form 1 na form 2 school fees yangu ilitoka kwake. Kwa hivyo tumepoteza viongozi ambao wametuguza sisi wote, lakini haya yote ni Mwenyezi Mungu.
Pole sana mheshimiwa. So straight away, ni hivi majuzi tu kumekuwa pia na hali ya usalama wa upande huo wako, yani usalama ulikuwa kidogo kuna 88 pale vile. Kwa hivi sasa hali iko namna gani?
Kwa kweli changamoto ya usalama imekuwa shida kubwa zaidi katika kaunti ya Turkana. Kama vile ulipotaja, tuna mipaka na kaunti tatu, Samburu, Baringo na West Pokot. Pamoja pia mipaka yetu inalingana na mipaka ya manchi. So tunapakana na nchi ya Uganda, nchi ya South Sudan, Sudan Kusini pamoja na Ethiopia. So changamoto ya usalama imekuwa shida zaidi. Na katika mipaka yetu na West Pokot tumeweza kwa miaka mitatu unusu sasa kuweka usalama ambayo imeshikilia, na walinda usalama pia wametusaidia kuhakikisha kuwa wale ambaye wana cause impunity wamekuwa dealt with. Na lile changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni mpaka wa Baringo na Turkana kule eneo ya Kapedo, ambaye imekuwa shida kubwa zaidi, na tuna walaghai ambayo wanaishi msitu huko. Vile unajua, vile uliposema Turkana ni kubwa zaidi, asilimia 13 ya nchi ya Kenya, sehemu ya Kapedo ina barabara chache, haina mashule mengi, na wizi wa mifugo iko ya hali ya juu, na hakuna mtu amedeal na wajangili kwa muda mrefu. Hapo ndio mahali tulikuwa na changamoto kubwa zaidi, lakini tulifurahia walinda usalama wamejajaa pale kujaribu kudeal na wale walaghai, na tunataka waendelee hiyo area istabilize.
Ndio.
Na ninajua ikistabilize area hii itachangia katika uchumi, si wa Turkana peke yake, lakini katika uchumi wa Kenya, kwa sababu pale kuna potential kubwa sana ya geothermal na minerals zingine ambazo bado hazijagunduliwa.
Ndio.
Na juu ya hiyo pia ina potential kubwa sana ya kufuga mifugo. Na najua tukistabilize area hiyo, hiyo inaweza kuja kuwa ndio Dubai ya Kenya.
Small London, small Dubai in Kenya. Labda kando na walinda usalama kupelekwa kule, maanake huwa tunaona tukizungumzia kuhusiana na historia nzima Kapedo, si ya leo, si ya jana, si ya juzi, ni kitu ambacho kimekuwa inatulia kidogo, inalipuka tena Kapedo pale, kunatulia kidogo, kunalipuka tena na kadhalika na kadhalika. Labda wewe kama ambao mkazi unatoka upande ule, chanzo haswa huwa ni nini kinasababisha huu mlipuko wa machafuko kila saa upande wa Kapedo?
Shida kabisa katika eneo ya Kapedo ilikuwa ni wizi wa mfugo ya kwanza, alafu ya pili ikakuwa ni mambo ya unyakuzi wa ardhi.
Ndio.
Na haya yote yalifanyika machoni ya serikali wakijua nini kinaendelea, na unyakuzi huu haujawahi zuiwa, na ndio sababu unasikia kuna shida ya mipaka pale. Sababu sisi ambao tumetoka Kapedo, kwanza wazazi wangu wamezaliwa Kapedo, na tumejua tangu zamani, na map za Kenya zilizowekwa orodha na Surveys of Kenya tangu 1963 hazijabadilika, ziko vile vile, na mpaka Kapedo iko ndani ya Turkana. Lakini changamoto imefika wakati unyakuzi umeingia wa mambo ya ardhi, na mimi nitauliza tu Wizara ya Usalama, kwa sababu na Wizara ya Ardhi ya waweze kutatua jambo hili, kwa sababu ni mzuri kuelekeza watu kuwe mpaka iko hapa, waache kupigana, lakini hakuna mtu anakataza mtu kuishi popote, ilhali tu kuwe na heshima na isiwe unaishi pale kuwaondoa wenyeji ambayo wameketi pale na wewe kuja kurithi ardhi hiyo.
Ndio.
Hiyo ni kukiuka sheria za Kenya.
Mheshimiwa, umezungumzia kwamba kuna watu wananyakua ardhi pale. Bila shaka ukisikia kwamba kuna unyakuzi wa ardhi huwa ni binadamu ananyakua.
Na ardhi maybe ikinyakuliwa huwa watu wanajua kwamba Nanok ndo amenyakua hii ardhi ama Mwashumbe ndo amechukua hii ardhi. Labda kwa hivi sasa unaweza kutuambia labda ni kina nani wananyakua hiyo ardhi upande huo, mheshimiwa?
Unajua sub-county ya Turkana East inapakana na Tiaty. Na wenyeji wa Tiaty ndio wameoverlap mpaka Turkana East, wamedisplace watu. Na ukitaka kujua wale wa Turkana ambao wamejaa Laikipia, wamejaa Nakuru, wamejaa Baringo, wamejaa hadi Naivasha, wao wote ni wale walikimbilia usalama wao kutoka eneo hili la Kapedo. Na hapo ndio shida iko. Na mimi najua walinda usalama na viongozi wa interior pamoja na lands wanajua hizo eneo ziko wapi.
Ndio.
Na itakuwa easy ku streamline. Tuki streamline administrative units ambazo zilioverlap, utakuta katika Kapedo kuna location ambayo ina machiefs wawili. Kuna sublocation iko na ma assistant chiefs wawili. Kuna division unakuta iko na ma assistant county commissioners wawili. Kwa nini ifanyike namna hii?
Okay.
Na tunaweza kustreamline hii ili wananchi waweze kurudia maisha yao ya kawaida. Saa hii Kapedo inakaa kama barracks. Hawezi toka nje, hawezi ingia nje. Hakuna magari ya kawaida ya kupeleka watu sokoni ama kwenda katika miji ziko karibu. Hakuna magari ya abiria na watu wa biashara. So ni kwa sababu ya shida hii, kwa sababu wale ambao wana biashara wanaogopa kuweka magari zao katika barabarani sababu ya shida usalama.
Okay, curfew bado inaendelea, mheshimiwa? Maanake kulikuwa na curfew ya kuanzia 6 to 8 in the morning. Is the curfew still there?
Curfew haijaliftiwa, bado iko.
Iko pale vile. Juzi nikiongea pia na mheshimiwa pia Kamket, pia mheshimiwa kutoka hiyo area, alisema kwamba hii story ya machafuko na malumbano upande huo wa Kapedo ni kitu ambacho kilianzia kuanzia 1960s. So mimi nikajiuliza katika akili yangu, kama ni kitu ambacho kilianzia 1960s, ni kitu gani ambacho kinagonganisha hizi familia ama hizi communities zinaishi upande ule? Na kama ukweli kilianzia upande wa 1960s, mbona kijatatuliwa mpaka sasa hivi, mheshimiwa?
Shida ya Kapedo ambayo iko saa hii ilianza 1990.
Ndio.
Nakumbuka vilivyo kwa sababu 1989, 1990 mapema niliweza kutembea mlima wa Silale kwenda kuona anko yangu. Na nilitembea kutoka Kapedo kilomita 7, 8 namna hii, nikalala kule na kurudi.
Ndio.
Na wakati huo wafugaji walikuwa wamechanganyika, wafugaji wa Pokot na Waturkana walikuwa wamechanganyika wakifuga pamoja, na hakukuwa na shida wakati huo. Lakini kutokea wakati huo mambo ikazoroteka. Wale Waturkana walikuwa naishi Silale wote wakakuwa wakimbizi, wakakimbia wakatorokea sehemu ambazo za usalama mpaka saa hii. Na shida kubwa ni kwa sababu serikali haikuweka uzito kamili ya kudeal na hii wizi ya mifugo na kudeal na impunity. Hiyo ndio shida ya Kapedo tangu zamani. Na tumeweza kuzungumzia wizara ya ulinda usalama kuwa deal na impunity. Mwizi ni mwizi, akiiba mkamate, mpeleke mahali anapelekwa, mpeleke mbele ya sheria. Lakini pale hili halijafanyika. Wakora wanakuja na bunduki wanaua na hakuna kufuatiliwa. Askari wanauawa, bunduki za askari zinachukuliwa, hakuna mtu anafuatilia kurudisha zile bunduki. So imekuwa shida kubwa zaidi baka. Lakini najua walinda usalama wakiweka uzito zaidi ya kuhakikisha kuwa wamedeal na impunity, mimi najua yale mengine yatakuja, kwa sababu mwaka jana tulijaribu tukiwa viongozi, magavana wanne wa sehemu hiyo pamoja na regional commissioner na security teams, county na regional security teams, tuliweza kuweka mikutano ya amani, lakini mikutano hii haikufua dafu.
Ndio.
Na immediately after mkutano ya mwisho tuliofanya Kapedo, vita ikaanza. Na ndio sababu uliona zile shida ambazo zilitokezea na maaskari pia wakauawa. Hakuna mtu amehesabu wananchi. Wananchi ni wengi zaidi wameuawa pale, mali yao imeporwa wengi. So lakini najua suluhisho kwanza ni kudeal na impunity. Tukishamaliza kudeal na impunity, tuangalie mambo ya mipaka ili tuondoe kwa vichwa ya watu kuwa hapa ni kwangu, lakini sheria ikiwa imesema mpaka nimepita hapa, basi kuishi pamoja hakuna shida.
Ndio.
Tunaweza rudi sasa tukae katika mezani, lakini first let's deal with this impunity with finality.
Okay.
Madai pia Mheshimiwa Josphat Nanok, pia inasemekana kwamba nyinyi wanasiasa pia mnachangia pakubwa sana katika machafuko. Je, maybe kama wanasiasa ndo wanachangia katika machafuko, interest yao ni gani na wanachangia kivipi?
Pengine kuna wale wanasiasa ambayo wanachangia, lakini kwa upande wangu sijachangia.
Ndio.
Kwa upande wangu nimekuwa mstari wa mbele kuhamasisha viongozi na kufanya amani. Unaweza kumbuka mwaka jana mpango wa mkutano ambaye ilipangwa, mimi pamoja na Governor Kiptis wa Baringo ndio tulipanga.
Ndio.
Tukalete Governor Lonyangapuo West Pokot, tukalete Governor Mandago, tukalete Governor Sang wa Nandi pamoja na Regional Commissioner Natembeya. Na ni sababu gani tulisema tuweke hima upande wa amani? Kwa sababu tunajua katika amani ndio tunasaidia wananchi.
Ndio.
Na hapo ndio wananchi wanaweza kuwa na wanaweza enda peleka watoto wao shuleni, na wanaweza kufanya kazi yao ya kawaida, na wanaweza kuchunga mifugo yao.
Okay. Kwa hivi sasa labda mheshimiwa, huwa tunasikia kwamba kitu ambacho kinaleta bughudha sana upande ule bila shaka basi ni biashara ya mifugo. Je, hii mifugo ikibiwa inabakia hapa nchini Kenya ama inatoka nje ya Kenya ama nini huwa kinafanyika hii mifugo ikibiwa mheshimiwa?
Sijui haswa kwa sababu mimi sio hatuzungumzi ni pamoja na wezi, sijui mahali wanapeleka, lakini kulingana na ripoti ambazo tunasikia zinapelekwa sokoni.
Ndio. Maybe kulingana na uchunguzi wako.
Zinapelekwa sokoni, sokoni katika Baringo, sokoni katika Uasin Gishu, sokoni katika Trans Nzoia, zinapelekwa sokoni. Na hiyo ni njia ingine ikichajulikana ni kuhakikisha kuwa tuna macho, serikali ina macho katika soko hizi na kuhakikisha kuwa mifugo yoyote ambayo inauzwa ina permit ya kuonesha mahali imetoka, ili tuweze kuzuia wizi wa mifugo.
Okay. Dakika 32 zimekatika tayari pale vile tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Inaitwa Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Kwa hivyo sasa tuko katika bunge la maisha na tuko na Mheshimiwa Josphat Koli Nanok ambao ni gavana kutoka upande wa Turkana. Mheshimiwa, ni hivi majuzi nimekuona wewe, nikamwona pia kiongozi wa ODM katika kaunti yako pale vile, lakini nikana kwamba mheshimiwa ulikuwa umekasirika hiyo siku, ulikuwa umeghadhabika sana, maanake vile ulikuwa ukiongea pia it's like you're not happy. What's not happening?
Asante. Tuliweza kukutana na Raila Odinga na timu yake ambayo walikuwa wametembelea Turkana Jumapili moja katika kanisa ambaye mimi huwa naenda kuomba Jumapili, na sikujua wanakuja kanisa lile. Nilipofika kanisani ndio niliambiwa wanakuja pia hawa kuomba, na tukapatana pale. Walikuwa wamekaa Turkana kwa siku tatu wakitembelea sehemu kadhaa, na mimi sikujua safari hiyo. Nilisikia kwa watu wangu, hawakujulisha wako pale, kwa hivyo sikupata hata nafasi ya kumkaribisha kama vile huwa namkaribisha hapo mbeleni. So na mimi huwa sikasiriki ovyo ovyo. Hata uliponiona kanisani sikuwa nimekasirika. Mara mingi mimi nikizungumza ile point naona kabisa hapa ndio kweli iko. Hivyo ndivyo mimi huwa nazungumza. Naweka smile kando, sijui kuficha.
Ndio.
So sikukasirika, nilitoa point na nikasema maoni yangu, nikapeana pia maoni ya wananchi, kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tumefanya mikutano mbili. Ripoti ya BBI ya kwanza, ripoti ya BBI ya pili, yote tuliweka mkusanyiko ya viongozi karibu 3,000 kutoka pembe zote za Turkana county, ward 30, ili kuchambua ripoti hii article by article. Na tulikuwa na mawakili ambayo wanafanya kazi nasi.
Ndio.
So hakukuwa na hasira yoyote. Tulijadiliana, tulipitana maoni kidogo, lakini hiyo ni kawaida ya uongozi na hiyo ni kawaida ya maoni ya umma.
Maanake pale nakuona pia hata ukimwambia kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga haujakaribishwa vile sisi ukukaribisha.
Yeah.
Yaani umekuja, yani vile sisi tumekuwa tukikukaribisha, haujakaribishwa, watu ni wachache na kadhalika. Kwani huyu jamaa mlikuwa mnamkaribisha vipi akija Turkana?
Wewe kumbuka mwaka 2017 Raila ndiye alikuwa king ya Turkana.
Ndio.
Sisi tulimkaribisha vilivyo, crowd ilikuwa kubwa zaidi ya watu 10,000 tulijaza. Vijana wa Lodwar waliosha barabara na Omo kumkaribisha, heshima kubwa zaidi. Haya yote hakufanyika wakati huu. Wale viongozi walikuwa pale, ilikuwa mbunge mmoja na ma MCAs watatu. So Turkana ina MCAs 47 na ina wabunge 8, na ina governor na deputy wake.
So hiyo ndio sababu nilisema hii makaribisho si kama yale, kuonesha kuwa mafikira ya Waturkana na viongozi wao yameanza kubadilika.
So he's still the king. Bado yeye ni king. Maana umetaja jina king kwamba alikuwa ndio kingpin, yeye ndio king upande wa
Alikuwa anapendwa kweli, lakini haya mapenzi yalienda chini.
Kwa nini alienda chini mheshimiwa? Kulingana na ukiangalia labda, manake you can tell the difference, you can compare maybe.
Unajua siasa ni interest, siasa ni faida, na siasa ya Kenya ni faida.
Ndio?
Na ndio sababu unaona vikundi za kutoka sehemu hii zinaungana pamoja, kwa sababu interest yao na thinking yote imekuja pamoja. Mwaka wa tulipopiga kura 2017, na tulipoteza ile kiti tulikuwa tunatafuta ya kiti ya urais, lakini tuliweza kupata vyeti vya opposition kadhaa hasa katika bunge. Na mimi niliweza kuelezea chama kwa sababu sisi tumesimama na tumedeliver Turkana na shida kubwa zaidi. Turkana ingeenda, ingechukuliwa na Jubilee. Tuliweka mkazo chini na tukaweza kuchangia 60% ya kura. 20 ilichukuliwa kwa sababu wakati wa Jubilee Jubilee walitumia chakula mingi, walitumia pesa mingi, walikuwa na ruka na ndege. Sisi tulikuwa tunatembea na mabarabarani na magari. Na tukasema hizi vyeo ndogo za opposition ambazo zitakuwa katika bunge, at least pata mbunge moja, patia moja, hapana sanya zote. Lakini chenye kilifanyika ilikuwa nini? Vyeo zote zilienda katika region moja. Iwe ni cheo viongozi tatu ya Senate, tatu ya National Assembly, ilienda katika sehemu moja na sehemu mbili mbili zile zingine. Sisi hatukupata chochote. Ya pili pia ilikuwa ni shida nominations ya MCS. Mimi nimemobilize minorities wote Waturkana wamevutia chama chetu na viongozi ambao walikuwa wanasimama. Na tulisikizana kuwa nominated member moja ya MCAs tutapatia minority moja. Na wakanipa jina ni huyu fulani. Lakini nini ilifanyika? Chama katika headquarters ilituletea mtu kutoka kaunti nyingine kuja kuwakilisha wale minorities ambao wanaishi Turkana. Na mpaka leo wale minorities bado wana hasira hiyo zaidi. Wana hasira hiyo kwa sababu hawajaakilishwa na kulingana na ile kura ambayo walipiga. Na hayo maoni niliyaleta mbele, tukajaribu kuyazungumzia, haikufua dafu. Mwisho kabisa nilisikia nimefukuzwa katika chama kuwa vice chair, bila kusikizwa. Na ukiwa kiongozi wa watu ambaye unasimamia interest yao, utafanya namna gani? So hapo ndio utofauti uliingilia. Na hatujawahi pata suluhisho ya hiyo utofauti. Sasa kura, next election imefika karibu na hatujapata suluhisho.
Kwa hivyo mheshimiwa, ni kwa ufupi una machungu sana na Raila Amolo Odinga ama party ya ODM kwa sababu hawaku fulfill the promises zile ambao zilikuwa zikuwe fulfill the mkataba ule mlikuwa mmewekeana wakati wa uchaguzi.
Sina machungu. Mimi sina machungu, bado ninamheshimu mpaka leo. Ile peke yake iko kuwa ni political interest ambaye haikukuwa fulfilled na chama, na wananchi wa Turkana wataamua next ni wapi interest zao zinaweza kuwa fulfilled.
Okay. Kabla uamue, labda bado uko ODM?
Mimi bado ni ODM, bado niko.
Bado uko ODM, ha? Sawa, asante sana. Wacha nicheze clip moja mheshimiwa, alafu tuendelee kuongea.
Pendekezo inasema hauwezi pata zaidi ya mara tatu. What is mara tatu? If you use our current formula, mara tatu ya per capita income ni shilingi 9,000 per person. Na sisi ambao tuko milioni 1 ni pesa ngapi hiyo kila mwaka? Bilioni 10. Tutakapokubaliana hii amendment, if this amendment goes through, the first thing that will happen to us, kutoka bilioni 10.5 pesa itateremka to bilioni 9. Hold on. Hata ukiongeza 35% iongezeke, the pro rata increase quota 3 times, it is still applicable. It is still applicable. We will still be losing money. And why are we doing this? 8 counties are going to be suffering. 8 counties that are the poorest. 8.
Katika story nzima ya mgao wa pesa za kaunti, wewe mwenyewe ukisema kwamba Ya kwamba itakuwa ikipoteza mgao, lakini Raila akasema kwamba utapokea 20 billion katika kaunti yako pale vile. Nikiangalia pia katika county revenue top 10 gainers pale vile, Turkana 2020 to 2021 allocation pale vile, Turkana ilikuwa na 10.539 billion. Alafu pale vile proposed allocation 2021 2022 itakuwa inapokea 12 billion pale vile. Sijui you can confirm, mheshimiwa?
Asanti. Unakumbuka mwaka jana kulikuwa na debate kubwa sana katika Senate ambaye ilikuwa inazungumzia mjadala wa third formula ambaye Commission of Revenue Authority imedevelop.
Ndio.
Na hiyo allocation ambaye tulipata ya 2020 2021, 2021 2022 iko based na hiyo formula ambaye ilidiskasiwa katika bunge na ikapitishwa katika a compromise decision.
Wacha nicheze hii nyingine. Cheze hii clip nyingine, mheshimiwa.
Tulipoleta rangi mambo ya ugatuzi, kulikuwa na maadui wengi ya ugatuzi, walipinga, bado hawakubali mambo ya ugatuzi.
Third quarter hiyo quarter iko ndani ya nini?
Ndio sababu ingawaje tulisema ati tulete minimum 15% ije mashinani, wamekwama hapo, hawapandi juu.
Kwa BBI.
Tukasema sasa tuimarishe kutoka 15% iende mpaka 35% kikatiba. Kwa hivyo hawezi kusema ati utapewa 20%, hapana, 35% minimum. Turkana na Nanok, ukiona hili kitabu ameandika, itapata 9 billion zaidi. Sasa wanapata 11. Turkana itakwenda kupata sasa 20 billion kutoka ile 11 billion ambayo walikuwa wanapata. Hiyo ni maendeleo si maendeleo? Maendeleo si maendeleo?
Je, ni kweli mheshimiwa Nanok kwamba kwa mfano kama mswada wa BBI utapitishwa, ni kweli Turkana utakuwa na benefit sana na hii 35%?
Ngoja kwanza tuyazungumzie haya kwa sababu mchango wa BBI ina pendekezo tofauti katika upande wa pesa.
Ndio.
Inapendekeza kuongeza pesa kutoka asilimia 15, ile ilikuwa minimum katika katiba ya saa hii, hadi 35.
Ndio mheshimiwa.
Na hilo sio pendekezo ambalo liko mbali kutoka kwa kikao cha magavana, Council of Governors, ambaye mimi nilikuwa mwenyekiti wao wakati mmoja kwa miaka 2. Ile BBI imependekeza saa hii, imesema nyongeza hadi 35. Sikatai hiyo, hiyo ni sawa. Ile itabaki peke yake Wakenya kujiuliza hizi pesa zitatoka wapi. Lakini sababu gani kipengele ingine imewekwa juu yake ya kusema kaunti ambaye itapata per capita, ambaye itapata pesa kwa kila mtu ile ndogo zaidi, kaunti ambaye itapata pesa mpaka ipate mara tatu ya ile ambayo imepata per capita ndogo. Ukiangalia katika hesabu ya kugawanya hizi pesa revenue, kuna first share. Ukigawanya ya kwanza 35%, yes, kila kaunti imeongezeka. Mpaka hata pesa pia za CDF imeongezeka. Pesa pia za revenue ya mambo ya mafuta, ya minerals zote imeongezeka. Lakini kipengele ya kuweka capping inakuja. Hakuna kaunti itapata zaidi ya mara tatu juu ya ile ambaye wananchi wake, kila mwananchi anapata pesa the minimum per capita, minimum amount ya kila mwananchi. Kwa saa hii Nairobi ina watu milioni 4.3. Ndiyo inapata pesa mingi zaidi saa hii, lakini ukigawanya ile pesa, kila mwananchi anaenda katika mwaka huo wa mgao shilingi 3,000. So ukisema shilingi 3,000 kwa ule mgao wa saa hii of the current allocation, ni kumaanisha kuna kaunti ambazo ukiongeza 35 na ikutikane per capita, na unaona Turkana ukigawa na 35 per capita allocation inakuwa 26,000.
Nairobi per capita allocation inakuwa 8,000. Inasema sasa you must be equated to Nairobi that has 8 times 3, 8,000 times 3, which is 24. Kwa hiyo 35% umepoteza elfu bilioni ngapi? Bilioni kama 2 namna hii. Na tunajiuliza kwa nini unaweka kaunti zingine unaweka capping? Na capping hii kwa vile mimi ninaona iko targeted zaidi, sio ordinary revenue ambayo inatoka taxes, iko targeted on mineral resources, kwa sababu pale ndio itakuwa na mabilioni mengi. Lakini jambo lingine la kujiuliza, Nairobi ni kaunti ilianza kujengwa tangu wakati wa uzungu, tangu wakati wa ukoloni 1900, wakati reli hii iliwekwa na maduka yakaanza kujengwa, serikali ikaweka headquarter yake hapa, ikawekwa investment, na uchumi mingi ya nchi hii mingi na rotate katika Nairobi.
Ndio.
Hali ya maisha ni mzuri, shida ya maisha ya maji ni kidogo ukikompea na sehemu zingine, barabara ni mzuri, hata saa hii wanapata mabarabara ya ghorofa, wana international airport, mashule ni mzuri na maneno mengi. Halafu unachukulia hiyo ndiyo determinant ya kuallocate resources kwa eneo kama Turkana ambaye imeshinda na umaskini, imeshinda na ukoloni ya kitambo ikiwa imefungiwa kama closed district, na hakuja kuwa na development ya kutosha katika serikali ambazo zilipokuwako hapo kabla ya devolution. Ndio unatumia kama ni barometer ya kumeasure ni pesa ngapi utapatia Turkana, ni pesa ngapi utapatia kaunti zingine karibu 8.
Okay.
Nafikiri hiyo ni unfair kwa sababu unaweka Wakenya kama kuna wale citizen A na citizen B.
Okay.
Sasa Turkana unaweka kama citizen B na makaunti zingine ambazo zimeumia kwa muda mrefu.
What is your proposal, mheshimiwa? Wewe ungelipenda ifanywe namna gani hii story nzima?
For me, mimi naangalia, unajua katiba si ya saa hii.
Yes.
Katiba ni ya watoto wetu na watoto wetu. Na itakuwa ngumu kubadilisha katiba hii tukibadilisha saa hii. Na vile mimi naona siku za baadaye tutakapokuja kuexploit mineral resources, hii italete conflict na italete shida katika nchi yetu. Na ni mzuri tuyafikirie. Kwangu ingekuwa ni kutoa lile kipengele, lakini saa hii bill hii, proposed bill iko katika county assemblies. Kwa hivyo mabadiliko haya hayawezi fanyika, iko katika county assemblies, na uamuzi itabaki na watu wa Turkana na uamuzi itabaki na kaunti zile zingine ambazo wanajua watapoteza pesa katika kutumia e-capping. Na sijui vile watavote, kama watakubaliana naye ama watasema wakubaliana naye, kwa sababu mpaka tumulike nchi miaka zitakazokuja, sio saa hii peke yake. Saa hii unaweza kuwa unafaidika kuongezwa pesa kidogo, lakini ile unapoteza ni mingi, na ile unapoteza ni mingi, kwa sababu sasa tutakuwa tunaamulika, tunasema hey, Nairobi magawio ngapi, ndio tujue mgao wetu ni ngapi.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba hujui kama itapitishwa katika bunge la kaunti ya Turkana ama itakuwa namna gani BBI. Je, wewe ni vipi? Wewe unaiunga mkono ama uko upande gani katika historia nzima BBI?
Uamuzi huo uko mbele wa County Assembly pamoja na public participation ya wananchi, na nafikiri maoni hayo ndio tutayafuata.
Okay.
Na mimi hicho kipengele ndio niko nacho shida naye, kwa sababu najua sio mzuri katika nchi yetu kwa miaka ya baadaye, kwa sababu tukienda kuexploit mineral resources kama saa hii mafuta ni mabilioni mingi itakuja, na ukisema unaanza kupimia watu umepeka 35 alafu ucap, kwa sababu katiba imesema hauwezi tumia zaidi ya hii, wale ambao watakuwa wakati huo watasema namna gani?
Ndio.
Pengine watasema wameibiwa pesa zao, wameibiwa mali yao, na hii italeta shida katika nchi.
Tuchukue simu mbili tatu kama uko na maswali yote kwa Gavana Nanok kutoka upande wa Turkana, unaweza kumuuliza swali kwa hivi sasa, hususan kama uko upande wa Turkana. By the way, inakuhusu sana hii, inakuhusu sana. 0717102102, 0713102102. Uko na swali gani kwa gavana pale vile? Tukiwa tunamalizia malizia ile bunge la maisha. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Yo, vipi Mwashumbe?
Habari ya asubuhi my brother.
Ah, salama sana, nazungumza na Robert hapa.
Robert, uko upande gani ndugu yangu?
Kwa sasa hivi nipo upande wa magharibi.
Uko upande wa magharibi, tunasema western part of this country.
Naam, yes, Western. I am in Bungoma right now.
Niko na Gavana Josphat Nanok kutoka Narok, kutoka upande wa Turkana, samahani.
Ah, Langu ni kupongeza kipindi, kisha nilikuwa nasikiza vile gavana alikuwa yazungumza.
Ndio.
And I think he's coming to one point. Huu mpango wote wa BBI ungepewa kipaumbele cha kusikizwa kwanza kabla uwasilishwe kwa mabunge ya kitaifa.
Okay.
Manake ukiangalia vile gavana yasema hapo hivyo, wangerekebisha hicho kipengele ambacho anakizungumzia, hakungekuwa na maneno.
Ndio. Asante sana my brother. Labda wakazi wako kuna vile unaweza kusimama kwa hivi sasa useme kwamba wakazi wangu kwa hivi sasa niko 100% wako na ufahamu kuhusiana na historia nzima BBI, wameisoma, wameelimishwa na wako tayari kufanya jukumu lao katika historia nzima BBI.
Kwa wale viongozi ambayo tuliweza kujadiliana wao, wanajua nini iko ndani ya BBI. Kwa wale viongozi wengine na watu katika kaunti mzima, sidhani wamepata ripoti hili kamili, kwa sababu hakuna kitabu hata moja kimefika huko cha BBI. Hakuna public presentations kwa wananchi kuambia hii ndio iko ndani ya BBI, ila yale ambayo wanasiasa wanafanya peke yake kwa baraza. Na unajua kwa mabaraza wanasiasa wanaenda tu wakipendekeza yale wanapenda ama yale wanapinga. Hiyo ndio shida kubwa zaidi. Na so sijui kama muda itakuwako, pengine county assembly sasa ndio itapeleka mjadala huo kwa public participation, lakini pia public participation ni limited. Hauwezi enda, Turkana ni kubwa, hauwezi enda katika ward zote, hauwezi enda kwa sub county zote. Na saa hii ni wakati wa corona, so watatafuta tu mbinu ya kuweza kufanya hiyo public participation ili uhakikisho na maoni ya Waturkana ipeano kwa kikamilifu. Lakini kwa sababu ya ugawaji huu wa rasilimali, mimi nikionelea watu watapinga hii.
Thank you very much. Mheshimiwa, labda kwa hivi sasa kwako kuna chimbwa mafuta na ni muda, imechukua muda mafuta yakichimbwa katika kaunti yako pale vile. Labda kwa hivi sasa unaweza kusema kwamba uchimbaji wa mafuta katika kaunti yako pale vile labda umefaidika kivyovyote, wananchi wako wamefaidika, na kama wamefaidika, wamefaidika kivipi? Na labda kabla mafuta pia yaanze kuchimbwa katika kaunti yako pia, what was the deal mheshimiwa?
Asanti. Uchimbaji wa mafuta umeendelea kule tangu mwaka wa 2009 na kwa saa hii ni kama umesimama kidogo. Faida ni kidogo ambayo imekuja katika eneo hiyo. Kama unajua hata kandarasi mingi, pengine kandarasi kidogo ya kazi, junior jobs, pengine tenders kidogo, lakini tenders mingi 85% zilienda katika matenderers ambayo wametoka nje ya hiyo county. Tulikuwa tumefika kipindi ambacho wizara ambayo inasimamia mambo ya mafuta ilikuwa inajadiliana mambo ya ardhi. Vile ardhi inaweza wachiwa, compulsory acquisition. Na wananchi pamoja na sisi ambayo mimi mwenyewe na serikali ya county tulionelea wacha tuweke majadiliano. Kama mafuta ni biashara ambaye kampuni kama Tullow inafanya biashara, Total, African Oil inafanya biashara, serikali ya Kenya pia inataka kufanya biashara through National Oil Corporation ya pipeline. Na tukasema kama ni biashara na mafuta haya tumeambiwa yatatolewa kwa miaka 25 na mafuta ishe, kwa nini sisi wote tusiingie biashara? Hata wananchi waingie biashara, ile share yetu katika mafuta tuweke yote, hata ardhi ingie kama ni mchango wetu ya katika biashara hii, ili wote tufaidike. Na hiyo ndio maoni hatujawahi sikizana na wizara ya mafuta, na hatujawahi kaa chini na wakaanza kutafuta ardhi kwa watu kutumia machiefs na macounty commissioners, ilhali ile ardhi iko chini ya mamlaka ya county government ambayo tumeshikilia wenye ardhi hii, community land.
Labda kwa hivi sasa mtu atajiuliza, hii story yote ikianza kabla ile mafuta watu waanze kuchimba, were you involved? What was the deal? Yaani ningelipenda tu kujua tu mheshimiwa, labda uliambiwa kwamba Nanok bana, sikiza, kwa sababu wewe ndo gavana wa kaunti ya Turkana, hii deal itakuwa ni hivi, mafuta maybe yakitoka ya shilingi milioni 1 tutaacha maybe labda 200,000 katika kaunti ya Turkana na kadhalika. Kuna deal kama hiyo labda Nanok?
Unajua mineral resources ni mamlaka ya serikali ya kitaifa. Na agreements na investors ilifanyika kitambo hapo awali, hata kabla ugatuzi kuingia. Na hata after ugatuzi bado hizo agreements zinafanywa at the national level. Hatujaiona agreements hizo, hatujui wamekubaliana nini. Ile sisi peke yake tunajua ni ile sheria tuling'ang'ania zaidi, Ile sheria ya mgao wa pesa ya faida ya mafuta ambayo unakumbuka very, very well, kulikuwa na debate kubwa zaidi ya pia hii mambo ya capping percentage. Capping ilikuwa imeletwa, Waturkana wakapiga kelele mingi na capping ikaondolewa katika ile act ambaye ilitengenezwa na bunge. Na saa hii imeletwa ile capping tena imerudishwa katika katiba. It's being constitutionalized, which is a very difficult and is going to be bringing much more conflict in future. So iko namna hiyo. So hatujui nini kwa hiyo agreement mpaka saa hii. So sisi tunaongoja tu wakikuja watueleze, tuendelee kutoka hapo. But we also want Turkanas, that community, to do business also. And doing business together is ensures the project succeeds, ensures that every stakeholder benefits.
So kwa hivyo gavana, unataka kusema so far you have benefited nothing kutokana na uchimbaji wa mafuta upande wa kaunti ya Turkana. Kitu chengine ambacho pia
Sijasema nothing, nimesema ni kidogo. Kuna wale wamepata makazi na Tullow iliposimamisha kazi wote wako nyumbani.
Ni kidogo sana.
Kuna wale walipata matenda kidogo ya supply ya mahindi, ya chakula, ya maji, vitu ndogo ndogo.
Okay. Ndio.
Lakini pia mambo ya mafuta imeraise profile ya Turkana. Hiyo ni faida.
It's true.
Yeah, imeraise profile ya Turkana na imeraise profile ya Kenya. So hiyo ni faida pia.
Okay, tumalizie na story ya rotational presidency. Unazungumzia namna gani? Maana ni kitu kinazungumziwa mheshimiwa, kwamba huu rais utembee, nione Nanok pia maybe amekuwa rais na kadhalika na kadhalika. Labda maoni yako ni gani kulingana na hili swala?
Unajua sipendi kuzungumzia fitina kwa sababu kama watu ambao wanazungumzia mambo ya rotational president walikuwa serious, rotational presidency ingekuwa na kipengele ndani ya proposal ya BBI.
BBI.
Lakini kwa sababu haiko, ni porojo tu.
Asante sana mheshimiwa. Anaitwa Mheshimiwa Josphat Nanok kutoka upande wa kaunti ya Turkana. Tukiwa tunamalizia dakika moja, unasema namna gani mheshimiwa?
Nasema asanti sana kwa kunipa nafasi hii, na naambia Wakenya kuwa mjadala ambao uko mbele yao wa BBI na general election ambayo itakayokuja next year waiangalie kwa makini, wahakikishe kuwa wameangalia sheria ambazo zitakuja kuwasaidia baadaye, hazitakuja kutugawanya zaidi, na pia kuhakikisha kuwa viongozi wale wana msimamo na viongozi wale wanajali maslahi ya wananchi ndio mumewamulike zaidi ili muweze kuwachagua mwaka ujao.
Asante. Second term yako mheshimiwa, labda kuanzia 2022.
Mimi nimemaliza second term. Mimi namalizia 2022, ninaangalia nitakuwa wapi, lakini nitakuwa kwa I'll be relevant because watu wangu bado wananihitaji na mimi najua wananchi wa Kenya bado wananihitaji. So I will serve them elsewhere.
Asante sana. Thank you very much by the way. Na ukifika upande wa Turkana wasalimie sana.